Ikiwa Waislamu kote nchini wanasherehekea sikukuu ya Eid al-Fitri, ambapo katika mkoa wa Tanga swala hii imeswaliwa katika msikiti mkuu wa Ijumaa ikiongozwa na Sheikh wa mkoa Juma Luhuchu, huku ikihudhuriwa na viongozi mbalimbali kutoka serikalini, ambapo mkuu wa mkoa wa Tanga Balozi Batilda Buriani ni mmoja wa viongozi ambao wamehudhuria katika swala hii ya Eid al-Fitri.
Tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa baraka hii ya siku hii ya leo, lakini vile vile tunamuombea rahma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Leo ni siku tukufu, siku ya baraka, na kwa hakika tunaambia wanatanga wote Eid Mubarak. Lakini nafikisha salamu za Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ambaye anawatakia wote Eid Mubarak na anaomba sana tuendelee kufurahia, tuendelee kuendeleza matendo mema ambayo tumekuwa tukiyafanya katika kipindi chote cha mwezi mzima wa Ramadhan. Yeye binafsi jana aliweza kutushika mikono wakuu wa mikoa wote, na tuliweza kwenda katika vituo vya watoto mayatima na tukapeleka sadaka yake ya mbuzi watatu watatu katika kila vituo, lakini vile vile tukaweza tukapeleka na vyakula mbalimbali, na ili basi na watoto wetu wote ambao pia wako katika mazingira magumu waweze kufurahia kama watoto wengine. Kwa hivyo tunaendelea kumwombea Mheshimiwa Rais wetu kila laheri na baraka tele. Mwenyezi Mungu azidi kumpa umri mrefu na maisha marefu. Tunajua tunaenda kwenye uchaguzi, lakini sina shaka Watanzania na Wanatanga wamemuelewa Mheshimiwa Rais, wamemkubali, na ninajua ushindi wa kishindo Mwenyezi Mungu atujalie huko ufikapo Oktoba. Mimi niwaombe sana ndugu zangu watu wa Tanga, sisi ni watulivu, wakarimu, tuendelee na ukarimu. Najua kuna watakaotoka hapa tunaenda kuzuru makaburi, kuna watakao kwenda mahospitali na kusalimia na kukaribisha majirani. Tuendelee kufanya katika hali hii, katika hali ya utulivu. Watoto wetu tusimamie nao sana. Najua leo watoto wataranda sana kwa ajili ya furaha ya kumaliza mwezi wa Ramadhan. Tuhakikishe kwamba tunawachunga mabarabarani huko wanamopita, mabodaboda hawa tunaomba sana vijana wetu wawe makini, lakini vile vile wazazi tunaomba sana wawashike watoto mikono na ndugu wale wakubwa watakaokuwa wametoka nao basi wawe katika mazingira ya kuhakikisha kwamba wako salama. Kama mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa, mkoa wetu ni shwari na doria ziko mbali maeneo mbalimbali, fukweni, lakini katika maeneo yote ambayo tunajua watoto watapita, tumeweza kuhakikisha kwamba tumejipanga vizuri ili kuweza kuwalinda watoto wetu, lakini kulinda mali na raia wetu kama ambavyo siku zote tumekuwa tukifanya.
Kwa majina naitwa Abdi Hassan Banda, mchezaji wa timu ya taifa ya Tanzania na klabu ya Dodoma Jiji na ni mkazi wa Tanga. Kwa niaba ya Wanatanga, kwa niaba ya Waislamu wote nawatakia Eid Mubaraka, na nashukuru Mwenyezi Mungu kuona siku ya Eid na kunijalia kujumuika pamoja na ndugu zangu wa Tanga na Waislamu wote kwa ujumla.
Umetosha, kaongea kifupi afu fresh kidogo. Salamu zaidi hata kamsifie rais.
Salamu. Nawatakia tu wana Tanga, nawatakia Watanzania wote kwa ujumla salamu za Eid Mubaraka, tusherekee na tufurahie kwa pamoja, kwa sababu mwisho wa siku kufunga ni swala jingine na kuswali swala ya Eid ni kitu kingine. Kwa hiyo nawatakia Waislamu wote na Wanatanga wote kwa ujumla Eid Mubarak.
Wewe funga umetumiaje wakati ubadilishaji?
Funga ni nzuri kwa sababu mimi ni Muislamu na funga ipo katika vitabu na inaamrisha Waislamu wote kufunga. Kwa hiyo mimi nimeitumia vizuri kwa kutekeleza ambayo Mwenyezi Mungu ameniambia, na mwisho wa siku nimefurahi zaidi kuja kuswali Eid pamoja na wana wa Tanga, kwa sababu mimi makazi yangu ni Dodoma, lakini mwisho wa siku Tanga ni nyumbani na lazima nije niswali Eid nyumbani.
Ibrahim Kunoga, Global TV.
Vikindu New Village wanawaletea viwanja Kigamboni, Dar es Salaam. Kiwanja chenye futi 40 kwa 50 chenye square mita 200 kwa shilingi za Kitanzania milioni 2,300,000 tu. Na tena unaweza kulipia kwa awamu. Viwanja vipo Rugwadu Magengeni. Fika kituo cha daladala Mwembe Mtengo na safari itaanzia hapo kuelekea site. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, shule, umeme na hospitali. Vyote vinapatikana. Kwa mawasiliano zaidi wasiliana Nasi kwa simu namba 0760042571 au 0714586642. Instagram wanapatikana @vikindo_new_village001. Ukiwaza kiwanja, waza Vikindu New Village. Kiboko kabisa.